Maafisa wa polisi pamoja na goons ambao walikuwa wamelipwa, goons ambao walikuwa ni vijana wa chuo kikuu, university students ambao walikuwa wamelipwa na hii serikali ya William Ruto shilingi 400 400 ili kumzuia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na kikosi chake cha opposition leaders wasifanye mikutano ya kupinga serikali upande wa Meru, Embu na Tharaka Nithi hii leo na siku mbili zijazo. Walishindwa. Polisi hawa na goons walishindwa na wafuasi wa Gachagua na Gachagua yeye mwenyewe. Gachagua ameanza ziara ya siku 3 eneo la Mount Kenya East. But Kindiki mwenye Gachagua anaita Soprano alilipa vijana. Imagine watoto wa shule, students, wazazi, imagine mmetuma watoto shuleni wakasome, wanaenda kutumika na serikali, wanalipa shilingi 400 kwenda kupigana kwenye mikutano ya kisiasa. Wakiuawa je? Wakiuawa, kwa sababu hao watoto walienda wakawasha moto barabarani, wakakata miti, wakaangusha barabarani, wakaleta mawe, wakajaza barabarani ili Gachagua asipite kwenda kuwahutubia wananchi, kuwauzia sera zao. Ninafikiri kwamba hayati Raila Odinga alipigania kitu ambacho kinaitwa demokrasia. Demokrasia ni pale ambapo unapata kwamba viongozi wote, iwe wewe ni wa upinzani, iwe wewe ni wa serikali, unapewa nafasi, unapiga siasa zako bila ya kuzuiliwa. Lakini hiyo demokrasia inaonekana kwamba tunaizika mahala ambapo opposition wakienda kufanya mikutano yao ya kuuza candidate ama kuuza sera zao kuelekea uchaguzi wa mwaka kesho, wanazuiliwa. Alafu serikali inaanza kusema kwamba Gachagua walijiwekea mawe barabarani wakajizuia ili kupata sympathy. What kind of stupidity is this? This is stupidity. Mwanasiasa mgani mwenye atataka eti ajizuie ndiye atafute sympathy? Hao watoto wa watu ambao wanalipwa kwenda kuzuia mikutano ya wanasiasa wakiuawa, je, wafuasi wa Gachagua nao wakikasirika, wakibeba mawe, wakiwalenga, mmoja akipatwa uso akifariki, ni nani wa kulaumiwa? Angalia hizi kanda jinsi ambavyo watoto hao wa mashule walikuwa wamezuia ili Gachagua asije kapita. Alafu nitakuwekea kanda ya Gachagua jinsi ambavyo aliweza kuzungumza vile vile.
Term si one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya Mlima Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Chuka, watu ya Tharaka Nithi, watu wanadanganywa huko Nairobi ati Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo, ati ni watu ya two term, ati ni watu ya UDA. Ni uongo, si uongo? Mimi niseme hapa Tharaka Nithi, SHA inafanya kazi, watoto wanasoma, iko biashara, iko chochote. Muko na sababu yote ya kufuata Kasongo? Ati kwa sababu Soprano wako huko? Huyu Soprano kuna kitu amesaidia nyinyi naye? Harambee! Harambee! Niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, tukianza safari ya siku 3 hapa mlimani, tunataka kumwambia Kasongo, ulitaka kugawanya sisi Mount Kenya East and West ndio utukalie ututawale. Sisi ni kitu kimoja na hatuwezi wachana. Meru. Riggy G amefika hajafika? Amekuja na kuzo wake, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Amekuja na ndugu yake, our brother Justin Bida. Habari ati ile mtu ya Soprano alikuwa hapa anasema mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma. Mukamwambia hapa ni one. Soprano aende asiende? Huyo mtu anaitwa Soprano ni bure kama supu ya marenge. Neguo leo alikuwa hapa akasema Riggy G asifike Meru. Nimefika sijafika? Hapa ni nyumbani si nyumbani? Mimi nastahili ruhusa ya Soprano kufika hapa? Huyu Soprano mnamjua? Mlimchagua? Mlichagua nani deputy president? Mlichagua nani? Ni Bonoko si Bonoko? Si ni mtu Bonoko? Hata sauti hana, hata mpango, hata kuongea na watu hajui. Ni bure si bure?
Umechukua hapo, oh, chukua na moto.
Mimi mwenyewe nilielezwa kwamba pesa zilikuwa zimetolewa, mamilioni ya pesa, na vijana 1,000 wakatafutwa na wakapewa shilingi 400 400 each. Imagine mamilioni ya pesa yakatolewa, lakini vijana 1,000 wakatafutwa, wakakuwa splitted. Wengine mtazuia Gachagua upande wa Embu, Meru, na wengine mtaenda kumzuia upande wa Tharaka Nithi, Chuka. Na mamilioni ya pesa yakatolewa, lakini vijana ambao walikuwa hired ni 1000, lakini wakapewa shilingi 400 400. Hizo pesa ambazo wametumia ni 400,000 kununua watu waende kuzuia viongozi wa upinzani. Huu ni upuzi. Alafu mnataka kusema eti kwamba tutatoa Kenya yetu mahala ambapo tuko tuipeleke third world country. Tutaipelekaje third world country kipindi ambapo tunalipana viongozi wa upinzani wazuiliwe wasifanye mikutano yao ya kisiasa? Surely tutafikaje hiyo Singapore kipindi ambapo tunazuia viongozi wa upinzani wasifanye mikutano yao ya kisiasa? Kanda yenyewe ndio hii ambayo niliweza kuambiwa kwamba hawa ni viongozi ambao walikuwa wanajadili jinsi ambavyo wanafunzi Walikuwa wamekuwa hired na watalipwa shilingi 400 400 kwenda kumzuia Gachagua.
Harambee aritwa 1,000 two term ukabathithia atia ukabaura wabaura ndwayambiria au aritwa 1,000 mutindo bagaya be two term beko already mbeca nitumirwo wote kumenya ugwe already mbeca irio cia ngugi nonkwenda kubanga kuma thai 500 tauni 500 makutano niu ankire pale pale magana jana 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 kana jatano bajeti yao iu ni ringirwo musasa pale jatano 500 aritwa 500 mutindo 500 kabananga muchuona ndi ukija na kamera umurikite arambe two term riu bakiri na uti kwaria uti ndoa uti kwithia tairi utithia tairi ikubaka injeci ikiri inabo na kuma ngugi iu succeed no monka kulingana na agreement mbonana na Kasongo one on one.
Kwa nini serikali imeamua kufanya mambo kama haya ya kuzuia Rigathi Gachagua na viongozi wa upinzani wasifanye siasa? Kwa sababu mnakumbuka wiki moja ambayo imepita, upuzi kama huu gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati alijaribu kuufanya mahala ambapo alilipa goons kwenda kuzuia mikutano ya Matiang'i, lakini wafuasi wa Matiang'i walicharaza watu, goons zaidi ya 9 wakauawa. Hayo mambo yamefichwa, lakini niliwaeleza hapa. 9 goons were killed in Kisii. Those people who are paid to disrupt opposition rallies in Kisii, they were killed. And most of them, they were boda boda guys. Unalipwa 1,000 uende kufanya upuzi. Wengine waliumizwa. Hii engine, unajua mimi siogopi kusema. Kuna mwingine aliweza kukatwa engine ya mwanaume. Nikisema engine ya mwanaume mnajua kenye namaanisha. Because I was there. Nilikuwa pale mimi kama mwanahabari. Mambo mengine nilishindwa kunasa. Mwingine alikatwa engine hivi, ilishikwa na kukatwa. Kwa sababu umelipwa shilingi 1,000 kwenda kuvuruga mikutano ya opposition. Sasa swali ambalo unauliza, hawa watoto wa shule wengine wametolewa Chuka University, wengine wametolewa Meru, wamelipwa ili kwenda kuvuruga mikutano ya opposition. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, what about baya limfanyikie huyu mtoto? Ni nani ambaye atalaumiwa? Je, mzazi atasema kwamba ninataka haki ya mtoto wangu au vipi? Mzazi hana shida yeye, mzazi kazi yake ni kutafuta karo mtoto asome, lakini mtoto amechukuliwa shule, ameenda kutumika kwenye mikutano ya kisiasa kuzuia viongozi wengine wasifanye siasa zao. Tukiendelea hivi, sio eti kwamba tunaokoa Kenya, tunazika Kenya. Viongozi sasa hapa nje wataanza kutembea na goons, na maafa yataongezeka na uharibifu utaongezeka. Ingekuwa ni wafuasi wa opposition wamechoma barabara, wangekuwa wamekamatwa, lakini kwa sababu walikuwa wamelipwa na serikali, wamechoma barabara, wameangusha miti, hawawezi wakakamatwa hata. Na wale ambao wameweza kulipana ni Geoffrey Ruku, Soprano ambaye ni Kindiki, na senata wa Meru. Sijui kama unanielewa. Hawa ndio wameweza kulipana. Na huyu governor wa Meru mwenye aliweza kulipana Kawira Mwangaza akaondolewa madarakani. Sababu kuu ya kufanya haya, mpenzi mtazamaji, wanataka kumzuia Gachagua asiendelee kuinject ili viongozi wa opposition ama Wanataka kumzuia Gachagua asiendelee kuinject ili wananchi wachukie William Ruto, ili wananchi wachukie wale viongozi ambao wako kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanamsapoti Bwana Ruto. Hawataki Gachagua aendeleze injili ya one term, kwa sababu Gachagua akipewa nafasi, tukianzia governor, senator, wabunge, MCAs, wale wote ambao wanasupport William Ruto, Gachagua will be campaigning that 2027 they should not be voted for. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya serikali inalipana pesa ili kuweza kuzuia viongozi wa upinzani wasipige siasa. Lakini sasa nyinyi vijana ambao mnapewa 400 kwenda kuvuruga mikutano ya wanasiasa, je, mnajua mtamaliza hiyo shule ambayo mlienda kusoma, mtakuja hapa nje mtafute kazi, kazi zikose? Mnajua hilo? Wanasiasa walioko serikalini wanatumia wanafunzi wa shule ili kuchunga kazi zao, kwa sababu hawa ambao wako kwa serikali ndio wamelipa wanafunzi wa shule ili kwenda kuzuia Gachagua asifanye mikutano yake, ili wachunge kazi zao. Lakini hawa watoto kipindi ambapo watamaliza shule wakuje hapa nje, watakapokuwa wanatafuta hizo kazi, wanasiasa hawatakuwa wanawasikia. And that is the reason as to why katika taifa letu la Kenya wanasiasa wamekataa kabisa kutafuta long term solution, kuwatafutia vijana kazi, kazi za kudumu, na wameamulia kuwapea vijana kibarua ya siku au kibarua cha siku. Unapewa 400 unaenda kushambulia viongozi wa upinzani. Unapewa 400 unabeba rungu. Unapewa 400 unavaa maski na unabeba rungu. Siku moja utabeba hiyo rungu, utapasuliwa kichwa na hakuna mtu mwenye atakuhurumia kwa sababu wewe ni gunu. Mimi mtu ambaye anapewa rungu aende kuharibu mikutano ya wenyewe, huyo mimi siwezi nikamwonea huruma. Huyo hata mimi naweza nikachochea apigwe, kwa sababu hapa nje hatuwezi tukahubiri amani, alafu hapa nje hatuwezi tukawaambia vijana waacheni kutumika, kwa sababu hawa wanasiasa wamekataa kuwaundia kazi, wanataka wanawapea ile kazi ya siku. Hawawezi wakawapea kazi ya kudumu, kwa sababu wakiwapea kazi ya kudumu kesho hawatapata watu wa kwenda kulipa waende kuvuruga mikutano. Lakini nyinyi tumejaribu kuwakataza, hamsikii. Tunataka kubadilisha Kenya, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza hakuna kazi, maisha yamekaa magumu, gharama ya maisha imepanda, uchumi umeharibika, hapa nje barabara hazijaweza kuundwa. Tukiuliza kama hayo, vijana nyinyi mnakubali, mnapewa 400 muende kuharibu mikutano ya upinzani. Siku moja mtapasuliwa macho na utalia, utaomboleza na hakuna mwenye atakuonea huruma. Hawa viongozi wenye wanawalipa ni kwa sababu hawajaweza kufanya kazi. Endapo kuna kiongozi ambaye amefanya kazi, hata hakuna haja aweze kulipa vijana waende kumtetea, anaacha tu kazi yake inazungumza. Kazi peke yake inazungumza. Exactly. Kazi peke yake inazungumza kuliko kulipana watu waende kufanya nini? Waende kuharibu mikutano. Na Gachagua anataka kuhakikisha kwamba yule ambaye afanyii mwananchi kazi apelekwe nyumbani. Starting from the president. Pesa nyingi zinapotea hapa nje bana. Kama leo nilisoma gazeti mahala ambapo linasema Ikulu haishibi kitu ambacho kinaitwa mgao wa bajeti. Mgao wa bajeti ambayo Ikulu iliweza kupewa ilimeza wote, tena wakaenda kutafuta mwingine. Gazeti la jana au gazeti la leo liliweza kuripoti hivi, naomba niweze kukusomea. Ikulu isiyoshiba, Ikulu isiyoshiba.
Kipindi ambapo wanasema kwamba ikulu isiyoshiba ni kumaanisha kwamba wanapewa pesa za mgao wa bajeti, lakini wanamaliza tena wanahitaji zingine. Ofisi ya bajeti bunge yasema ombi la fedha zaidi la kiuka katiba na ni ukosefu wa nidhamu ya kifedha. Ikulu inapewa pesa nyingi, kumbe hizo pesa ambazo wanapewa ndizo hizo wanaongaonga hapa nje, lakini hakuna kazi ambazo wamewafanyia wananchi. Tukiuliza mambo kama haya, nyinyi mnakubali, mnapewa rungu, mwende kuharibu mikutano ya upinzani. Gachagua aliweza kuwashinda, akawaambia mimi hamwezi mkanitisha, lazima mkutano uweze kufanyika. Ewe kijana mwenzangu mwenye unakubali unatumika, hebu jiulize, mzazi wako mwenye alikupeleka shuleni uende kusoma anafanya kazi gani ndiposa aweze kupata karo akulipie wewe? Unajua jinsi ambavyo wazazi wanahangaika hapa nje kweli? Wazazi ambao mnanitazama, jaribu kushauri hawa watoto. Wanajua kweli jinsi ambavyo tunahangaika hapa nje? Sijui wazo lako ni lipi? Wacha tu niweze kuwashauri wale ambao watanisikia. Tafadhali, kama hauna kitambulisho, hakikisha kwamba unachukua kitambulisho ili kipindi ambapo usajili wa wapiga kura utakapoanza, tufanye nini? Tujisajili kama wapiga kura, tutafute viongozi ambao watakuwa wanatufanyia kazi na wala sio viongozi ambao watalipana ili vijana ama sio viongozi, na wala sio viongozi ambao watakuwa wanalipa vijana 400 500 waende kuvuruga mikutano badala ya kutufanyia kazi. Nimemaliza. Patane kwa kanda ijayo.